Naomba sasa nikuletee neno la Mungu. Oh, naomba nikuletee neno la Mungu kufungua kitabu cha Yeremia, Yeremia ile 29. Yeremia 29 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadneza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matowashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi, kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana wa binti, mkawazeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakeni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pale palipo nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo toka hapo nalifanywa mchukuliwe mateka. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu, asante kwa neno lako hili. Asante, ni wakati wako sasa, sema nasi Jehova, katika jina lako, amen. Unapokuja kwenye semina za Maisha na Viwango, hakikisha umebeba kalamu, daftari na Biblia yako, kwa sababu hii ni semina, sio mkutano. Kwa hiyo hakikisha umebeba kalamu, daftari ili uweze kuandika, kwa sababu nitakufundisha na utapata cha kuandika. Somo langu la leo ambalo nataka tuzungumze sana kwa habari ya leo ni nini ufanye pale unapoona kila ulichokifanya kimekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ufanye ikiwa kila kitu ulichokifanya, ulichofikiri kwamba kinaweza kikafanyika kikatendeka, lakini na chenyewe kimefeli? Kana umekuwa katika maombi, umekuwa katika michakato fulani, lakini imefeli, na sasa umefika sehemu hujui nini cha kufanya. Biblia yetu ambayo tunaiamini yenye vitabu 66 imebeba majawabu, na kwa sababu hivyo leo nitazungumza sana kwa habari hiyo. Hii Biblia ambayo tunaisoma, ukitaka kuielewa vizuri, mara nyingi huwa tunaigawa katika matukio makubwa manne. Tukio la kwanza ambalo ni la msingi sana katika Ukristo ni tukio la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila kanisa linaamini katika kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hawezi ukahubiri Injili bila kuamini ya kwamba Kristo alizaliwa na bikira. Lakini jambo la pili, tunaamini katika kufa kuzikwa na kufufuka. Ni jambo la muhimu sana. Huwezi kuhubiri Injili bila kuhubiri habari za kifo, mateso, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukishamaliza ile Agano Jipya, ukirudi katika Agano la Kale, lazima uangalie jambo hili linaloitwa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Ni tukio ambalo ni la tatu, ni la msingi sana. Ili upate kuielewa Biblia ni lazima uwafahamu sana Waisraeli, namna gani ambavyo Mungu aliwaanzisha, namna gani ambavyo Mungu aliwapeleka Misri, namna gani ambavyo Mungu akawaleta na kuwaleta Kanaani. Kwa hiyo hili ni tukio la tatu katika Biblia. Lakini tukio jingine la nne ni kitendo cha wana wa Israeli kutoka Yerusalemu kupelekwa Babeli, ambapo tunasema ni uhamishoni. Kwa hiyo hii habari tuliyoisoma ndiyo habari zake hizi. Wana wa Israeli wako uhamishoni. Biblia inasema ya kwamba katika karne ya 5 Mfalme Nebukadneza aliitwaa Yuda. Baada ya kuitwaa Yuda, akaenda akaiangamiza Yerusalemu, na watu wote waliokuwa Yerusalemu wakachukuliwa mateka, na hasa watu waliokuwa na uwezo mkubwa wakachukuliwa wakapelekwa katika mji unaitwa Babeli. Kwa hiyo Nebukadneza akawa anaitawala dunia kwa namna hiyo. Na Biblia inasema kwamba alipowachukua Wayahudi kuwatoa Yerusalemu na kuwapeleka Babeli, ule mji wote aliuteketeza, aliuangamiza, akaubomoa. Kuna watu dhaifu ambao walibaki, watu kama wazee wasiokuwa na uwezo, watu ambao walikuwa si productive, watu ambao hawakuwa na manufaa yoyote kwa Nebukadneza. Hao waliachwa, na kwa sababu waliachwa, hao watu walikuja kuchukuliwa na watu wa mataifa, na hao watu wa mataifa walipowachukua, Biblia inasema kwamba wakawaoa wengine wakazaa nao, ndio tunapata Wasamaria, watu ambao ni Wayahudi nusu, lakini pia ni watu wa mataifa nusu. Kwa kipindi hiki hapakuwepo na WhatsApp, hapakuwepo na Facebook, hapakuwepo na communication yoyote iliyowezesha hawa Wayahudi walioko Babeli kupata taarifa za mji wao Yerusalemu. Kwa hiyo walikaa katika wakati mgumu sana. Biblia inasema kwamba walikuwa wametwaliwa kwa kusudi la kwenda kufanywa kuwa watumwa. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema ya kwamba wakakaa huko zaidi ya miaka 70. Hasa katika hiki kipindi ambacho walitwaliwa, ilikuwa ni adhabu ya Mungu kwa sababu walishindwa kumtii na kumsikiliza Mungu kama walivyokuwa wamekubaliana. Kwa kwenye kipindi hiki sasa wakiwa pale Babeli ambapo tunasoma habari hizi, Biblia inasema kwamba kama watumwa wakawa katika mateso, wakawa ni watu wasiokuwa na matumaini, ni kwa watu ambao wanaishi katika sintofahamu kubwa sana. Na wakati mwingine walifikia sehemu wakimwomba Mungu ni kama Mungu hawasikii, ni kama Mungu amewaacha kwa namna fulani. Biblia inasema ya kwamba watu hawa wakawa ni watu wa kilio, wakawa ni watu wa machozi, wakawa watu wa kuteseka, wakawa ni watu ambao hawana kimbilio. Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo hapakuweko na mtu yeyote aliyeinuka na kusema nao kwa habari ya Mungu wao wala kuongoza ibada zao. Kwa hiyo wakawa kama wako kwenye kisiwa fulani. Ndipo Biblia inasema ya kwamba ukainuka manabii kama watatu wa uongo. Alikuwepo nabii Ahabu, alikuwepo Sedekia na alikuwepo Anania. Hao manabii wakaanza kuzungumza kwa habari ya kuwatia moyo. Wakawaambia kwa wana wa Israeli ya kwamba sikilizeni, waambie ya kwamba mko hapa Babeli, lakini hamko hapa kwa muda mrefu. Mko hapa kwa muda wa miaka 2 tu. Kwa hiyo pamoja na kwamba mnateseka, pamoja na kwamba mnahangaika, pamoja na kwamba mnapita katika mateso, lakini mateso haya sio ya muda mrefu sana. Ni mateso ya miaka 2 tu. Na baada ya miaka 2 Mungu anawaijilia tena na atawatoa na kuwarudisha Yerusalemu. Ninasema kwamba wana wa Israeli wakakaa katika matumaini haya, lakini baada ya miaka miwili ilipoisha hapakutokea namna yoyote. Wakaja tena hawa watu wakawatabiria mambo yale yale. Kwa kila wakati walikuja kutabiri mambo yale yale, lakini hayakutokea. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Pamoja na Ahabu hawakuwa ni manabii ambao Mungu alikuwa amewatuma. Kwa hiyo walipokuwa wakizungumza, walikuwa wakizungumza kwa habari za interest zao, ili kuwapa matumaini wana wa Mungu waliokuwa katika mapito, waliokuwa katika mateso. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo sasa hii barua Yeremia analetewa na Mungu. Mungu akasema na Yeremia, akamwambia Yeremia, watoto wangu wanapita katika mateso na hawajui kwamba mimi ndiye nimesababisha wao waende wapi? Babeli. Kwa hiyo sasa peleka ujumbe huu kwa wana wa Israeli, kawaambie ya kwamba wako manabii wanawatabisha, wako watu wanawatabisha, wako watu wanawapa matumaini, lakini kimsingi habari yao ya kuwa Babeli mimi ndio nimeisababisha. Habari yao ya kuwa Babeli mimi ndio nimeileta. Habari yao ya kuwa Babeli mimi ndio nimewapeleka na nimewatumia hawa wa Babeli kama transportation ya kuwarudisha katika yale maagano ambayo tulikuwa tumekubaliana nao. Lakini kwa sababu hawakukubaliana na mimi, kama Mungu niko katika sehemu ya kuwapa adhabu. Kwa hiyo waambie hivi, mimi kama Mungu baada ya miaka 70, sio miwili, nitawatembelea tena. Kwa hiyo hii barua tuliyoisoma, Yeremia akaichukua akaipeleka kwa wana wa Israeli waliokuwa uhamishoni Babeli. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo sasa Yeremia anawaambia kwamba jamani, Mungu amenituma ya kwamba mnapita katika mateso na mmekuwa mkimwomba Mungu aseme na ninyi, lakini hakuna kinachoendelea, hakuna kinachofanyika. Lakini Mungu amenituma, ameniambia hivi ya kwamba hawa manabii ambao wamekuwa wakisema na ninyi kwa habari ya kwamba miaka miwili mtatoka, kwamba baada ya miaka miwili mtatoka, ni kwamba huyo sio Mungu aliyewatuma. Kwa sababu hiyo mimi Mungu amenituma, ameniambia hivi, katika kalenda ya Mungu ni miaka 70, na baada ya miaka 70 Mungu hahitaji maombi, Mungu hahitaji kitu chochote isipokuwa atawatembelea tena na kuwarejesha kwa uwezo wake. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo mtarudi, mtakaa katika mji wenu wa Yerusalemu. Kwa hiyo huu ujumbe ukawafikia. Sasa hoja yangu ni kwamba miaka 70 wanatakiwa kumngoja Bwana. Miaka 70 wanatakiwa wakae katika utumwa. Miaka 70 kama watumwa wanatakiwa waenjoy maisha, kwa sababu miaka 70 si mchezo. Sasa wanatakiwa wafanye nini? Kwa sababu ukisoma miaka 70, hao waliokuwa wanawatabiria miaka miwili waliwaambia kwamba msifanye kitu chochote, kwa sababu muda si mrefu mtaondoka. Mnaweza mkajenga nyumba, mnaweza mkafanya hiki, mnaweza mkafanya mkajikuta mmepoteza. Sasa hapa Yeremia anawaambia ni miaka 70. Sasa nini kinatakiwa kufanyika katika kipindi hiki? Ndio hoja yangu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua kuna watu tuko mahali hapa, tuko kwenye miaka 70 ya mateso, tuko kwenye mapito makali, tuko kwenye mizunguko ambayo hatuna majibu nayo. Kuna watu wengine tunapokaa mahali hapa mmetoka kwenye maombi hala hamjasikia Mungu akisema. Kuna watu wengine tuko mahali hapa, tuko kwenye maombi, tunamtafuta Bwana, hatujasikia chochote akisema. Kuna watu mahali hapa mnaishi hamjui nini kitafanyika. Mmetoa sadaka hakuna majibu. Mmekuwa kanisani madhabahuni hakuna majibu. Mmejaribu kufanya hili na lile hakuna majibu. Lakini Biblia inasema kwamba kuna miaka 70 baada ya hapo utapokea kile unachokihitaji. Sasa Bwana, ninafanya nini wakati na kungoja katika hii miaka 70 ili niendelee kuwa sahihi katika uwepo wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jawabu la kwanza tunalipata katika ile mistari ambayo Yeremia ametupa mahali hapa kwenye ile mstari wa 5. Anasema jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Maana yake ni nini? Unapokuwa unamngoja Bwana akutendee, jambo la kwanza unahitaji kuendelea kufanya mengine yanayowezekana kwa kipindi hicho. Sijui kama tunaelewana. Unapokuwa unamngoja Bwana ili atende akujibu. Unatakiwa uendelee kufanya mambo mengine yanawezekana kwa kipindi hicho. Usikae bila kufanya kitu chochote. Si kama nimeeleweka vizuri. Tunapokuwa tunamsubiri Bwana, tunapokuwa tunaendelea na maombi, tunapokuwa tunalia kwa sababu ya mapito tulionayo, tunatakiwa kuendelea kufanya mambo mengine yanayowezekana kwa kipindi hicho. Kumbuka kwamba watu hawa wako kwenye mateso, na watu hawa wameambiwa ya kwamba watakaa miaka 70. Sasa wengine wameshachoka, hawataki kufanya kitu chochote. Wengine wameshakata tamaa, wanasema mimi siwezi hata kulima. Wengine wanasema kwamba kwa sababu napita katika hili, ngoja nimngoje Bwana, anashinda ndani. Wengine wanasema namngoja Bwana kwa sababu kuna vitu vinanisumbua. Hafanyi jambo lolote, hazalishi kitu chochote. Biblia inakataa jioni ya leo, inasema ya kwamba haijalishi unapita katika mambo gani, haijalishi una machungu kiasi gani, haijalishi umeachika miaka mingapi, haijalishi biashara imegoma kwa muda kiasi gani, haijalishi huduma imesimama kwa muda gani, lazima uendelee kufanya jambo linalowezekana. Lazima tuendelee kufanya kitu katika jina la Yesu. Lazima tuendelee kutenda kitu, kwa sababu wakati, ndio maana Waswahili wakasema kwamba usipofanya kitu utajikuta unakumbuka wakati kumekucha. Kuna watu wengi sana hapa wanapita katika shida, wamezira kufanya chochote. Kuna wengine hapa mmeachika, mnasema mimi sifanyi kitu chochote, yani mko mnalia, mnalalamika, mnazulula tu, mnasema na watu, mnapiga simu huku na huku. Hiyo haitakusaidia kitu chochote. Hiyo haitafanya jambo lolote liumbike katika maisha yako. Ndio maana tukasema maisha na viwango, maana yake ni nini? Haijalishi nina mguu mmoja, itakwenda katika jina la Yesu. Haijalishi wamekataa, mambo yatakwenda katika jina la Yesu. Haijalishi wanasema tutamuona mwaka huu, toka asubuhi beba beseni, songa mbele katika jina la Yesu. Haijalishi wanasema ya kwamba huyu tutamuona atakuwaje. Sikia mtu wa Mungu, usikate tamaa, usichoke, usijifungie ndani, simama na Bwana. Yuko Mungu ambaye anajua kwa nini anakupitisha katika hilo. Yuko Mungu ambaye anajua kwa nini ameliruhusu katika maisha hayo. Endelea kumsifu Bwana, endelea kumwimbia Bwana, endelea kumwomba Bwana, lakini mambo mengine yanafanyika katika jina la Yesu. Kama una wakati wa kuoa, nenda kaoe. Kama una wakati wa kufanya biashara, fanya biashara. Kama una wakati wa kulima, nenda kalime. Kama una wakati wa kupika, nenda kapike. Haijalishi hali ni giza kwa namna gani, haijalishi mambo hayasomeki kwa namna gani, kile inapoitwa saa 1 asubuhi, inuka mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Inuka mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Songa mbele. Wale wanaosema ya kwamba tutamuona mwaka huu, nataka nikwambie watakupigia saluti katika jina la Yesu. Maana wakati wanategemea kwamba watakuona umekufa, watakuona umepoteza matumaini, watakwambia utahitaji msaada kwao, ya kwamba atarudi kwetu, hawatakuona katika jina la Yesu. Hawatakuona katika jina la Yesu, kwa sababu pamoja na mapito yote, lakini bado mambo mengine yanaendelea. Sema amen kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Kupita kwenye shida sio sababu ya wewe kusimamisha mambo mengine. Halo, hata kama alikuacha, kesho akuone umepaka wanja wa kutosha. Halo, sema amina kama unanielewa. Usivae nguo zilizochanika. Endelea kumwimbia Bwana, endelea kumtukuza Bwana. Anasema ya kwamba alikuwa anajiona yukoje, waambie sawa, ni kipindi tu cha Babeli, lakini miaka 70 ikija Bwana atatenda katika jina la Yesu. Miaka 70 ikitimia, mimi sio huyu tena, na kwenda kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Watakuona unaimba, watakuona unatukuza, watakuona unamuinua Bwana, watakuona mambo yako yanang'aa, watasema nani anamtunza, watasema nabeba ume za watu. Hapana, nimejipata katika jina la Yesu. Ninaelewa nachokifanya, Ninaelewa nachokizungumza, ninajua pamoja na mapito, lakini yuko Mungu anayejua kesho yangu. Sema amen. Kwa never, never give up. Unajua mtu anaweza akaamua kukuletea stress kwa kusudi la kukutesa, kwamba bila mimi haendi popote. Halo. Kwa sababu kuna watu tu wachache wapuuzi, akishapata anaona kwamba bila yeye wewe huwezi kwenda. Sikia nikwambie kwamba hatuishi kwa sababu ya mtu, tunaishi kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Sema amen kama unanielewa. Hatuishi kwa pumzi yetu, yuko anayetupa pumzi katika jina la Yesu. Acha leo nilale kwenye mavumbi, lakini najua iko siku inakuja nitaweka godoro katika jina la Yesu. Acha leo nivae kanda mbili, lakini iko siku inakuja nitavaa mchuchumio katika jina la Yesu. Acha wakati mwingine wapeni nafasi maadui zenu wazungumze, waweke vichwa vya habari wanavyoviweza, waweke kile wanachokiweza, maana ndio wakati wao. Lakini habari njema ni hii, acha wazungumze, acha waseme, wewe endelea kuchakata mambo, endelea kujitafuta katika jina la Yesu, endelea kufanya mambo katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kwamba Bwana atakapokuijilia, kama una gari moja utaongeza matano katika jina la Yesu. Kama una nyumba moja utaongeza zingine mbili katika jina la Yesu. Kama una duka moja utaongeza la tatu katika jina la Yesu. Na wataulizana, hivi huyu ndiye yeye? Sikia nikwambie, utawaambia ndio mimi katika jina la Yesu. Mlizani nitakufa, lakini Bwana amenipa kuishi ili niasimulie matendo makubwa ya Bwana. Sema amen kama unanielewa. Punga mkono wako namna hii. Usimpe mtu nafasi ya kukuvuruga vuruga akili. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Yeremia anawaambia sikieni, nendeni mkaoe. Amen. Nendeni mkajenge nyumba. Nendeni mkafanye hivi. Haya ndiyo maisha. Sasa kwa nini tunaachika, unaanza kulia njia nzima, unatembea mpaka kuku wanakushangaa. Kuna watu wengine hata kuoga mmeshakataa, ndio mambo yatakuwa magumu sana. Watasema alikuwa anamtegemea mwana, sasa hivi hata kuoga imekuwa shida. Usiwape watu hiyo nafasi. Amen. So na jambo la kwanza, hakikisha linawezekana kufanyika, lifanye. Chochote unachoweza kukifanya, mtu wa Mungu, fanya. Ukiomba, ukimaliza kulia, futa machozi, weka buti miguuni, beba beseni, toka kwa ushindi, kaanzisha kazi katika jina la Yesu. Kama wewe ni fundi ujenzi, ondoka, beba miko yako na nini na garamara, nenda kaanza kujenga katika jina la Yesu. Kama ni mtumishi wa Bwana, nenda madhabahuni katika jina la Yesu. Acha wazungumze, acha waseme, lakini baada ya siku ya tatu Bwana anafufuka katika jina la Yesu. Na akifufuka anasema mamlaka zote ninazo. Msiwape watu airtime. Msiwape watu airtime. Kuzungumza watu ni kawaida yao. Wakati mwingine tunawapa kiki sisi wenyewe kwa kujiona kwamba mtu unalilia mapenzi, mahusiano, unalia mpaka unajinyonga. Ujinga kabisa huo. Binti mzuri, una sura nzuri, shepu inalipa, kila kitu kile, lakini unaanza kulia kajamaa kenyewe hakana hata mbele wala nyuma, mikwala mikwala.
Nini manake bwana? Halo. Haleluya. Mimi nitajinyonga kabisa, kajinyonge. Sisi tukijinyonga tunakuja tunakula wali, kesho tunaendelea katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Anasema yanayowezekana kusonga mbele asonge. Unanuna, unavunja.
Ndio, sikia nikwambie, weka volume mpaka mwisho. Weka volume mpaka, ndio maana kuna wakati mwingine mimi naweza nikafungua, unafunga ile speaker kama lile sebleni pale.
Unajinafasi, unasema na wewe nini? Unasema namwimbia Bwana. Nilikopita hapakuwa padogo. Nilikotoka mimi ndo najua katika jina la Yesu. Shida nilizozipitia nazijua, acha nijimwage mwage katika jina la Yesu. Unajiachia. Amen. That's number one. Jambo la pili, anasema katika mstari wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana yake nini? Endelea kuwaombea maadui zako na wale wanaokuudhi. Unajua tendency ya mwanadamu, ukinipiga na kupiga, ukinifanyia na mimi nakufanyia, ukijibu na mimi nakujibu. Mungu hayuko hivyo. Unapoteza muda. Kwa sababu kama hawa walichukuliwa wakapelekwa mateka, tuangalie context ya Biblia. Ina maana kwamba ni Mungu ndiye aliyeruhusu hiyo dhoruba. Kwa sababu kuna wakati mwingine sisi walokole tumekuwa na matatizo. Mungu anaweza akaruhusu shida kwenye maisha yako, wala sio shetani. Na ndio maana jambo lolote ukiliombea unaona halitoki, lazima ujiulize mara mbili, huyu ni Mungu au ni shetani? Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza akaviruhusu katika maisha yetu kwa kusudi la kutudiscipline, la kuturudisha. Kwa sababu kuna wakati tunafika sehemu tunamsahau Mungu, tunasahau nafasi zetu. Mungu ana create mazingira magumu kwa kusudi la kuturudisha kula anakotaka yeye tukae. Kuna wanawake wengine waume zenu hawataokoka kwa sababu ya midomo yenu. Umeokoka kweli na Yesu naye na unanena kwa lugha, lakini ukiingia kwa mume wako unaongea utafikiri umejazwa Roho Mtakatifu, haokoki. Mtashirikiana na mchungaji wako na nabii wako na mtume wako sijui na nani wote na Biblia mtatuishana kichwani, haokoki. Kwa Mungu ameliacha, analiacha. Yaani kila mkiomba na kufunga ndio hali inakuwa mbaya. Ndio maana kuna watu wengine tunao kanisani leo hii sio kwa sababu wanapenda kuwa kanisani, mambo ni magumu. Mungu anajua akiondoa hilo tatizo hauji kanisani wewe. Kuna watu leo wamepata bodaboda tu hawaendi kanisani. Kuna watu wamenunua baiskeli tu wamezia hata kwenda kushirikiana hata kwenye nzengo, yuko bize. Kuna watu wamenunua vigari hawazungumzi. Kuna wengine sio hata vigari, mwingine amenunua makochi mawili tu hasalimi majirani. Halo, halo. Mwingine ametengeneza kaduka tu, kaduka tu ka kawaida ya, lakini hawezi kusemesha watu. Duka lenyewe linauza sigara, chumvi na viberiti. Kwa hiyo anachokifanya Mungu, anaruhusu dhoruba kwenye maisha yako, anaruhusu matatizo kwenye maisha yako. Kwa namna gani? Ili akurudishe. Na anakurudishaje? Anajua kabisa mume wangu amekuwa mwiba. Kwa hiyo kama ulikuwa humuombei mume wako, manake unatenga muda wa kuomba kwa ajili ya mume wako. Kila unapoomba mume wako anakaa sawa, ukiacha kuomba anakuwa mbogo. Bwana anakukamata kwenye hiyo kona. Jinsi unavyoomba ndivyo amani yako inavyopatikana. Jinsi unavyoomba ndivyo jinsi maisha yako yanakuwa rahisi. Ukiacha kuomba mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo Mungu anakuweka katika kona hiyo. Ndio maana naambia kwamba wakati mwingine ziko zoruba, lazima usiombee katika jina la Yesu, lazima uzitamkie katika jina la Yesu, kwa sababu zipo kwa ajili ya kukushepu, kwa ajili ya kukutengeneza, kwa ajili ya kukuweka sawa. Na kadri unavyoomba, kwa unavyosema na Mungu, ndivyo jinsi mambo yako yanavyokaa sawa. Kuna watu wengine hapa msipougua hamwezi kufanya chochote. Ukiwaambia watu njoni kwenye maombi hawaji. Kwa Mungu anachokifanya anakugonga asas. Ukiingia kwenye maombi husikii asas, ukiacha kuomba zinalipuka. Hello. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Waisraeli wanaambiwa kwamba mko Babeli, ili mkae vizuri na Wababeli, ombeni Wababeli, watamkieni mema kwa Bwana. Ni wakati wa kuwaombea maadui zetu katika jina la Yesu. Kama kuna namna ambavyo walikuuzi, acha kujibizana nao, we sema nao katika magoti, acha kuzungumza nao, sema nao katika magoti, kwa sababu wako maadui wengine wamekamata hatima zetu. Unaweza ukamwona mtu kama ni adui, lakini kimsingi huyo ndio amebeba hatima zako. Lazima uombe kwa ajili yao. Ndio maana ukitaka kujua hiki ninachokipitia ni cha namna gani, angalia mahusiano yako na Mungu. Hili linalopita ni la kimungu au sio la kimungu? Hawa mahusiano yao na Mungu yalikuwa yameshapotea, na Mungu akasema sina namna ya kuwaonya, sina namna ya kuwarudisha. Halo, halo, punga mkono wako namna hii. Haleluya. Yaani kuna watu hapa ndoa ni kama kambi za jeshi. Ni kwata, ni kwata. Kuna wengine wanatamani mchungaji, huu mkutano uendelee tu mpaka na usiku, tunamaliza saa 12, urudi kwa kamanda. Halo, sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Wa baba amen. Ndio, hata kama utakunywa pombe namna gani, ikikata tatizo liko pale pale. Ndio maana nasema nini Mungu? Ili kwamba mambo haya yakae sawa, kuna wakati wa kuomba, na ndio maana kanisa limepewa jukumu la kuomba. Tukitaka tuendelee na mikutano Tanzania, lazima tuiombee serikali ya Tanzania katika jina la Yesu. Tukitaka mambo yaende vizuri, lazima magoti yetu sio kupambana nayo. Tunaomba kwa ajili ya viongozi, tunaomba kwa ajili ya wanaopinga, tunaomba kwa ajili ya wanaosimama kinyume. Bwana anavyowatengeneza sisi, jina la Bwana linakwenda katika jina la Yesu. Bwana anavyoirekebisha serikali, ndivyo injili inazidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Jinsi mji wako unavyonyoka ndivyo jinsi mafanikio yanavyozidi kupenya. Ndio maana Bwana anasema kwamba nje na hapo hakuna maendeleo, hakuna chochote, itakuwa ni vurugu. Lazima tuombe. Unajua mchungaji, mimi nashangaa nisipoomba tu yana anabadilika kabisa. Ndio anajua, na ndio maana wengine hamtabarikiwa, kwa sababu mkibarikiwa ninyi mtatupiga makofi hata wachungaji. Kwa hiyo anachokifanya Mungu anakupa tu kabaiskeli kamtumba, ndio anakuinua grade. Ukileta za kuleta, ukienda kanisani kanachomoka spoko. Halo, unaposema toka shetani, toka shetani, ukienda ya pili inachomoka ya tatu. Unajiuliza hii kitu ina upinzani. Wewe ndio upinzani. Omba katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Wakristo tumeitwa kuomba. Wakristo hatuna adui. Wakristo adui zetu wote ni wa Bwana. Tunawampeleka kwa Bwana. Tunasema ndio maana Esther alipoijua hii siri akamwambia Wayahudi, ombeni, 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 tamkeni kwa Bwana, halafu na mimi nitasimama namna hii, halafu tutaona Bwana atafanya nini. Nasema kwamba Esther alipoingia kwa mfalme mambo yakabadilika katika jina la Yesu. Wale ambao walisema wanatuua, hao ndio wakauawa katika jina la Yesu. Maombi yanabadilisha mambo, maombi yanatengeneza vitu. Unaweza ukamshangaa Mungu kupitia maombi. Wachungaji waliosoma theology mtanikubalia. Ukisoma kitabu cha Yona, kipindi Yona anamezwa na samaki, ukisoma ile mara ya kwanza, yule samaki aliyemeza Yona kwenye Biblia amekuwa termed kama dume, yuko kwenye masculine. Lakini ukiingia kwenye ile sura ya pili pale, yule samaki alipokuwa, Yona alipokuwa ndani ya samaki, yule samaki akiwa ndani ya maji, Yona alipoingia tu akawa termed kama female. Soma. Kwa nini? Mara ya kwanza yule samaki alipomeza Yona, kusudi ya yule samaki ilikuwa ni kumwangamiza Yona baada ya kummeza. Lakini alipoifika sura ya pili, baada ya Yona kuanza kuomba akiwa ndani ya samaki, Maombi yakabadilisha kutoka kuwa masculine ikawa feminine, ikawa ya kike. Maana yake mwanamke huwa hangamizi kitu ndani ya tumbo lake, huwa analea kitu ndani ya tumbo lake, huwa anaachilia uhai ndani ya tumbo lake. Na ndio maana Yona hakumezwa na akashagwa na akapotea kwenye tumbo la samaki. Kwa nini? Alipoanza kuomba, jinsia ya samaki ikabadilika ikawa ya kike katika jina la Yesu. Akiwa ndani ya samaki akawa anakula, akiwa ndani ya samaki akawa anakunywa, akiwa ndani ya samaki akawa anacheza, akiwa ndani ya samaki mambo yanaendelea. Na siku tatu zilipotimia, samaki akaenda kumtapika akiwa ni mzima katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, maombi yanabadilisha mambo, maombi yanabadilisha tabia, maombi yanabadilisha uchumi, maombi yanabadilisha nchi. Kama kanisa na wana wa Mungu tutasimama kwa nafasi yetu, hakipo kitakachoshindikana. Wachawi hawataruka. Lazima tuombe. Watu mnabeba tu biashara zenu mnapeleka sokoni, wakati wenzenu wana booster kule. Ndio maana utashangaa nyanya umeziweka hapa, kumbe katika ulimwengu wa roho zimegeuzwa zimekuwa mayai. Wewe unamwagilia zisikauke, kumbe unamwagilia mayai. Unashuka mtu anakuja kwa samani, mayai bei gani hapa? Naambia wewe kaka, wewe usinichulie hapa, mimi ninauza mayai hapa. Huoni kama ni nyanya hizi? Sitaki wewe. Kwenye ulimwengu wa roho yeye ameona mayai. Tuko pamoja? Watu usione hivi vitu vinaendelea. Kuna mambo magumu sana. Unaweza ukamshtukia mtu anakuja kuuliza simenti kwenye duka la dawa. Samahani, kuna simenti humu ndani? Unashangaa jamani, chizi namna gani? Wewe unafikiri unauza dawa, kumbe umefunga kwenye viroba vya simenti. Mtu akifika mahali pale. Sika tunaelewana na Mungu. Unashtukia mtu wewe umepaki gari lako kama taxi la kuja unauza boda bei gani hapa kwenda Mwasere. Unashangaa mimi mbona niko na taxi, wewe mjinga ni hapana. Kwenye ulimwengu wa roho ndo anaona kwamba umepaki King Lion mahali pale. Sasa tunafanyaje? Wana wa Mungu hatuendi kijinga. Kila tunapotoka tunapiga pawa katika jina la Yesu. Tunakamata kwenye ulimwengu wa roho. Tunaomba kwa ajili ya vitu vyetu. Wanapojaribu kuvibadilisha vibadiliki. Ndio maana wakishindwa wanaanza kusema hakuna cha walokole, hawa ni wachawi tu. Ni kweli wachawi, maana yuko Bwana anayetutetea, yuko Bwana anayesimama na sisi. Ndio maana anasema yeye huandaa meza katikati ya watesi wetu, lakini bado tukiwa pale tunapenya katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana huwa anabadilisha mambo. Anamwambia nini? Lazima mjifunze kuomba. Watu wanaandaa maombi, anapikisha macho tu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, toka. Likilipuka pepo anahama. Shemasi sio wako hapa, anahama kiti. Sikia nikwambia, huwezi kutoboa. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa kibabe, ni ulimwengu unaohitaji watu wenye kuthubutu, ulimwengu ambao wa watu wa maombi katika jina la Yesu. Hata ukimuuza anasema Bwana atapigana nawe. Anasonga mbele, anasonga na biashara zake, anasonga na huduma yake, anasonga na uchumi wake. Unauona mkwaza mpaka unasema mbona unamkwaza, lakini akwazikia. Sio yeye, ni Bwana aliyeko ndani yake. Anapoendelea kuomba kuna vitu vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Halo? Halo? Usipoomba utakula mpaka na wachawi. Hakuna watu wapuuzi kama wachawi. Wanaweza kuja kujisaidia kwenye sufuria la nyama ya kuku usiku. Ni wapuuzi sana wale watu. Kwa tunawakamata kwenye ulimwengu wa roho. Sema kamata katika jina la Yesu. Na wiki hili tutaomba. Sema amen. Kesho asubuhi tutaomba. Tuliomba Bwana atutendee, na sisi Shinyanga tumeanza kuja katika jina la Yesu. Shinyanga tumeanza kutokeza katika jina la Yesu. Kama watu walisema Shinyanga haiwezekani, maisha na viwango, tutaomba na vitawezekana katika jina la Yesu. Maana najua Bwana anayetenda katika mikoa na nchi zingine, hata Shinyanga yupo. Jambo la tatu, anasema kuwa makini sana na manabii wa uongo. Sio tu uendelee kutenda unapokuwa mngoja Bwana, sio tu uendelee kuombea adui zako. Unapokuwa mngoja Bwana, Pia jifunze kuwa makini na watu wanaosema sana juu ya maisha yako. Biblia inasema kwamba waliinuka akina Ahabu, akina Hezekia, akina Hanani, wakaanza kutabiri ya kwamba hii shida unayopitia ni ya miaka 2, lakini mbele za Bwana ilikuwa ni miaka 70. Sasa kuna watu, sijasema manabii ni wabaya, hapana. Mungu anao manabii wa kweli, lakini si kila mtu ana haki ya kuzungumza juu ya maisha yako. Lazima uwe makini. Anakuambia wengine mlitabiriwa mwaka juzi mngeolewa, mpaka leo bado mko single. Wengine mmetabiriwa mwaka jana mtaolewa, mpaka leo mko single. Na yule aliyekuwa amekuchumbia naye amekuacha. Shida ni nini? Mkisikia tu nabii ameinuka, mpo. Mkisikia nabii, mpo. Lazima mchunguze, kwa sababu si kila mtu ana haki ya kusema na maisha yako. Tuna watumishi wa Bwana hawana muda wa maombi, hawana muda wa kumtafuta Mungu, hata Biblia hawaijui, wamebaki kupiki tu vifungu tu vifungu na wanapita napo kwenye mitandao. Mtu wa Mungu ni mtu aliyemwishia Bwana, anasikiliza kutoka kwa Bwana, anasema na maisha ya watu kutoka kwa Bwana, sio kwa akili zake. Anasema msiwasikilize hao, mimi sikuwatuma, sio mimi nilisema, Biblia imesema. Kuna watu hapa mpaka swali zimeisha, kaja nabii fulani yupo, mpaka swali zimelala hivi, hajapokea, hana chochote. Halafu wale mnaosema hawana manabii ndio wanazidi kubarikiwa, wanazidi kuinuliwa. Tofauti ni nini? Lazima uwe makini na kila mtu anayesimama mbele za maisha yako na kusema na maisha yako, kwa sababu anaweza akakupa matumaini ambayo sio. Na hasa kina mama. Kuna wake mama wengine ukija kumshauri, mchungaji, mume wangu haeleweki, mume wangu akifanya hivi hakuwa hivi. Ukimwambia tatizo ni wewe, ananuna na hama na kanisa. Na hapa mpo. Yule hana macho kabisa, yule hana macho. Kwa nini nimeenda kumweleza habari za mume wangu? Mimi najua mume wangu ananiroga, najua mume wangu ana mwanamke mwingine. Nimemweleza ananiambia tatizo eti ni mimi. Hana Mungu yule, wanahama. Lakini kweli ukimwangalia unakuta mwanamke gani asiyeoga? Hivi mwanaume anapenda mwanamke asiyeoga? Hilo nalo linahitaji nabii. Kwa sababu kuna mtu akija tu ukimwangalia unajua kwamba tatizo la huyu baba amechoka na huu uchafu, maana miguu yote na michirizi. Unamwambia kwamba jifunze kuoga. Huyu hakuna nabii, jifunze kuoga. Halo? Halo? Mama ukimwangalia nywele zina vumbi utafikiria ametoka viwanja vya fire. Sasa kwa nini mume wako asipite na binti wa miaka 2000 na kitu ambaye akipita anang'aa? Wewe ukipita mtoto ananyonyeshwa ziwa limening'inia huku, yuko nyonyo yuko titi namna hii. Eti kisa una Bwana, mimi nimeokoka nampenda Yesu. Yesu ndo anataka watu waning'inize maziwa nje. Halo? Sema amen kama unanielewa. Lazima ubadilike katika jina la Yesu. Unapookoka lazima ukubali hata kuambiwa ukweli. Kwa sababu usipoambiwa ukweli huwezi kupona. Na kweli pekee ndio inamweka mtu huru. Hujaoga nenda kaoga, hujapiga mswaki kanunua White Dent piga mswaki. Hujafanya kiatu cha kuchuchumia, jifunze kutembea viatu vya kuchuchumia. Angalia mume wako yukoje, mke wako yuko wapi, kaa kwenye mfumo. Bwana anawabariki katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Sasa kama utatamani kudanganywa, utasugua sana kwenye maisha. Ni bora ukaambiwa ukweli unaouma na ukapata mabadiliko kuliko kudanganywa. Halo? Ndio. Mimi ndio kanunu. Mimi ndio kanunu. Halo? Juzi nikaona fungisha ndoa hapo kwa mzee wangu. Nikamwambia wanandoa, mtakapoondoka Biblia inasema kwamba lazima mlale uchi. Wanandoa wengi wameokoka, wamefundishwa ume zao ni matatizo. Wanalala makaptula, wameshona makaptula mpaka yana mifuko, na wako hapa na wanasema Yesu ni Bwana. Sema amen kama unanielewa.
Lazima uwe makini na kila mtu anayesema juu ya maisha yako. Lazima ukubali kupokea kutoka kwa Bwana, na hii ndio injili ya kweli. Huu ndio ukweli. Ukiokoka lazima Bwana aipe akili yako ufahamu, aipe kujua, ili ujue kutembea katika nuru. Lazima uwe makini nani anasimama mbele yako kuamua hatima ya maisha yako. Be careful. Watu wamechomwa kwenye mapori nchi za watu. Nabii, nina wachumba watatu, sasa sielewi ni yupi. Tulia. Kwanza atakwambia kwamba watatu ni mimi. Asema kuweni makini unapomngoja Bwana. Sio kila mtu lazima umpe nafasi ya kusema na wewe. Kuna miluzi mingi humpoteza mbwa. Unapopita kwenye nyakati ngumu, tulia. Hebu msikilize Bwana, muombe Bwana. Kama watu wanakuchanganya, hata mchungaji humwelewi, wewe tulia na Bwana, soma neno lake. Kuna siku Bwana atafungua fahamu zako, alafu utaielewa kweli na utashangaa Bwana atakavyokutendea. Sema amen kama unanielewa. Lazima muwe makini na manabii. Lazima muwe makini na watumishi wa Mungu tunaosimama madhabahuni, kwa sababu kuvaa kola sio sababu ya kwamba ameitwa. Magumu eh? Mbona sisikia amen? Huo ndio ukweli. Na la mwisho, nendeni nao kavukavu hivyo hivyo. Kuwa mvumilivu na mtulivu unapokuwa ukisubiri mpango wa Mungu. Unapomngoja Bwana, sio tu kwamba uwe makini na manabii. Sometimes tulia na jifunze kuvumilia. Imagine miaka 70, mwaka una siku 365, zidisha mara 70. Panahitajika roho pana, panahitajika utulivu, panahitajika kutulia, kwa sababu kuna watu wengine si tu kwamba ni wakubwa, lakini akili zao bado ni za kitoto. Kwa hiyo unapompa nafasi, yamkini katika hiyo nafasi Bwana akatenda jambo. Yule mtu akikomaa akili, unashangaa anabadilika, unaanza kutengeneza ushuhuda katika jina la Yesu. Maisha yanahitaji uvumilivu. Hata hizi huduma mnapotuona tunazo namna hii, hatukuanza jana, tumeanzia mavumbini katika jina la Yesu. Kunahitajika uvumilivu. Ndoa zinahitaji uvumilivu, biashara zinahitaji uvumilivu, elimu inahitaji uvumilivu, maisha yanahitaji uvumilivu. Leo unaweza ukatoka usipate kitu, lakini usikukatishe tamaa. Kesho ukatoka usipate kitu, usikukatishe tamaa. Kesho ukatoka usipate kitu, usikukatishe tamaa. Yamkini ndoto ndogo Bwana akakutendea katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema wamngojao Bwana huwa wanatulia, maana Bwana anakuwa anawatengeneza, ndio anawapa manyoya ya kuwa kama tai, ili Bwana atakapotenda, ukija kutoka wataulizana katika jina la Yesu Kristo. Tulia kwa Bwana, msikilize Yesu, mwambie Bwana, kama wewe ulivumilia hadi mauti, na mimi nitavumilia mpaka nione jawabu langu. Yakobo akasema sitoki mahali hapa Bwana, pamoja kwamba umenivunja upaja, lakini mpaka jina langu libadilike niitwe Israeli katika jina la Yesu. Maana Mungu wetu sometimes anatamani watu watakaovumilia. Wakristo wengi leo sio wavumilivu, mnahama na kuhama kwa sababu Bwana hajatenda. Na Bwana huwa hatembei na watu wazurulaji. Bwana anatembea na watu ambao wamekubali kukaa na kutulia na kusikiliza. Ukiwa hivyo lazima ufike mbali. Hadi dakika mbili tumeguswa, naondoka naenda kwetu. Dakika mbili tumeguswa, mambo hayaendi hivyo. Sometimes learn kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa huna majibu na kitu, wakati mwingine usiulize ulize. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia kwa Bwana, mwambie Bwana, nini unachotaka kunifundisha? Unajua wakati mwingine tunapotulia unaweza kukuta msaada wako upo karibu sana. Jifunze kwa Musa. Musa, Mungu anamwambia Musa, una nini? Lakini unakuwa umeshapiga kelele, wakati kumbe msaada ulikuwa kwenye kwapa tu la Musa pale. Tunaposema maisha na viwango, huwezi kuwa kwenye viwango vikubwa kama haujatulia. Binti leo ukisemeshwa tu hata kama message, I love you. Ona mwenye ananitaka, ananitaka. Hiyo I love you imeandikwa kwamba nakutaka. Tulia. Hujaitwa kwa mvulana, umeshabeba nguo na viatu, umeshaenda kwanza kufua, umeolewa. Ndio maana mkiachwa mnakuwaga mapresha juu. Oh, nimwagieni maji juu, nimwagieni huku nini? Nasikia kufa kufa kufa, ukome. Mwanaume hajakwambia kwamba nataka kukuoa, umeshahamisha vitu, umeshajifanya wewe ndio mama wa mji, umeshaanza na kukaanga dagaa hapo na kufua nguo, umeolewa. Alafu unasema nashangaa ameshindwa kunioa mimi, niko nafua nguo zake, niko napika ugali, alikwambia uje upike? Kiherehere chako koma hivyo hivyo. Halo. Lakini wale waliokubali kutulia hemani mwa Bwana, baada ya siku mbili unasikia chumba zinatangazwa katika jina la Yesu. Baada ya siku tatu unasikia ndoa inaunguruma katika jina la Yesu. Baada ya mwaka mmoja unasikia watu wanabarikiwa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anahitaji watu waliotulia. Mafanikio hayahitaji papara. Unapomngoja Bwana, jifunze kutulia. Watumishi wa Mungu, lazima tujifunze kutulia. Ukiona ngome imegoma, tulia. Sio hapa wingu limekataa, umeshanyanyua hema. Huyo mwishowe unakuwa unajificha mafichoni. Tulia. Halo. Tulia. Mimi kipindi namuoa mke wangu alikuwa mwembamba, hajulikani mbele wapi nyuma wapi. Lakini nikatulia. Leo hiyo chuma ile pale hiyo. Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Ukitaka kumwona Bwana, tulia katika jina la Yesu. Ukitaka kufika mbali, tulia katika jina. Hata kama ukibarikiwa, tulia. Jifunze kuwa mvumilivu. Maisha yanahitaji roho ya uvumilivu. Mungu anasema nini hapa? Anawaambia wana wa Israeli, Yeremia, nenda kawaambie mambo haya. Katika miaka 70 waendelee kufanya kitu, waendelee kuombea maadui, waepukane na watu wanaweza kusema juu ya maisha yao, lakini pia watulie, kwa sababu baada tu ya dhiki zao mimi nitaonekania. Naona Mungu anakwenda kuwaonekania watu hapa. Machozi yako uliyolia miaka mingi, Bwana yu karibu kuyafuta katika jina la Yesu. Usichoke mtu wa Mungu, usichoke, simama na Bwana, endelea kumwamini Mungu, endelea kusema Bwana, kama ulitenda kwa watoto wangu, zamu yangu inakuja katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote
Usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama,
Ni siku yetu ya kwanza. Nilikuwa najaribu kuweka msingi nini ufanye unapokuwa ukimngoja Bwana. Pendwa, nataka nikwambie kwamba ziko nyakati kwenye maisha yetu usipokuwa na utulivu, ukiruhusu kila mmoja aseme kwa habari ya maisha yako, utapoteza dira. Ukisema kwamba mimi basi sifanye chochote, itakuwa hivi, wewe ndio utakayehangaika, wewe ndio utakayeteseka. Neno la Mungu jioni ya leo limetuasa mambo haya. Haijalishi unapita wapi, endelea kufanya kitu. Haijalishi mambo yamechukua muda gani, vumilia. Haijalishi tabu iko kwa level gani, usiruhusu kila mtu awe nabii wa maisha yako. Si kila mtu anastahili kusema na maisha yako. Lazima uwe makini, lazima uwe makini sana. Jaribu kuruhusu wakati mwingine wewe mwenyewe maisha yako, zungumza na Mungu. Ndio maana pazia lilichanika kwa kusudi gani? Kila mmoja ana uwezo wa kumwendea Mungu. Ziko nyakati, najua hata leo nimezungumza hapa, wako watu wanapita, mambo ni magumu, ni maumivu, lakini hakuna kisicho na mwisho. Nataka niseme neno hili leo. Sitakuwa na mambo mengi sana. Kesho asubuhi tutakuwa na semina mahali pale, tutafanya maombezi pia hapo Vijana Center hapa maduka mengi, na Mungu ametupa neema, tutapata na chakula pale pale kwa watu wote watakaohudhuria kwenye semina. Lakini jioni tutakuwepo hapa na tutafanya maombi na maombezi. Leo nachotaka tufanye ni kitu kimoja, kila mmoja aombe, kwa sababu sijui unapita katika lipi, sijui umekuwa ukimwongoja Bwana katika eneo lipi, lakini nachojua kila nafsi iliyoko mahali hapa inapita. Kuna watu wako mahali hapo wamekata tamaa. Neno hili likakutie nguvu, neno hili likakuinue tena, neno hili likakujenga jioni ya leo, neno hili likakutengeneze. Sema, e Bwana, asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako na neno lako ndio kweli. Najua Bwana ninapita, yako mapito magumu katika maisha yangu. Kwa neno lako ninainuka tena, kwa neno lako ninaanza kufanya kitu tena, kwa neno lako ninatiwa nguvu tena. Bwana Yesu, asante kwa kunikumbuka tena. Naamini sitabaki kama nilivyo. Wiki hii ikawa ni wiki ya kuinuliwa tena katika maisha yangu. Hebu fungua kinywa chako, sema na Bwana kwa dakika moja mbili. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Sakataramasika. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Tamani kuinuka tena, tamani kuinuka tena. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni jioni ya leo Bwana iliyokupendeza kuhudhuria katika viwanja hivi. Baba Mtakatifu, tumesikia neno kutoka kwako na saa na wakati huu Jehova Rafa, tunakuja mbele zako kila mmoja wetu aliyofika mahali hapa, Mungu wa Isaka na Yakobo, tunatamani Mungu wetu na Baba yetu kutoka viwango kwenda viwango vingine. Umesema nasi maisha na viwango katika maisha tulionayo ya Bwana. Kuna watu tulifika mahali tumechoka, kuna mahali tulifika tunalia, Baba, hatuna mtu wa kutufuta machozi, lakini wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu uliyetupa neema na kibali kuifikia siku kama ya leo, tunakuja mbele zako na vilio vyetu, tunakuja mbele zako tukiomboleza, tunakuja mbele zako Baba Mtakatifu, sikia maombi ya kila mmoja aliyofika mahali hapa, Mungu wa Isaka na Yakobo, yako mambo ambayo
Leo mwanzo wetu utakuwa umefikia hapa. Kwa hiyo tujipange kesho saa 3:30. Praise, tafadhali muwai, kwaya muwai, na tuwahi kwa sababu tunatamani tuanze mapema, tuhudumie watu mapema siku ya kesho. Ni hapa Vijana Center Bakurutu, wengine wanaita hii ukumbi wa FPCT, kuanzia saa 3 kamili. Fika mahali pale, tutakuwa na maombi ya ufunguzi asubuhi, maombi ya utakaso, maombi ya rehema. Tutakuwa na maombi ya asubuhi kuanzia saa 3 ya saa zima. Kwa hiyo nikusihi sana uwahi na Mungu atakubariki sana. Lakini jioni tutakuweko mahali hapa. Leo tumeweka msingi, afu kesho tutaanza kulipuka katika jina. Tusema amen. Umepokea? Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninawabariki hawa watoto wako wote ambao e Bwana wamefika siku ya leo. Kwa watunze wanaporudi majumbani, ukapate kuwa nao pamoja. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uenende na amani ya Bwana. Alika na jirani yako siku ya kesho. Praise. Karibu.
Na utukufu na sifa ni zako